Mtazamaji wa Mkuti TV, bado tuko pamoja, niko na mheshimiwa hapa mtendaji, naye pia ataweza kuliongelea swala hili ambalo limeweza kufika katika mtaa wake, na yeye tutaweza kumsikiliza mawili matatu anachokiongelea juu ya ujio huu. Mheshimiwa, vipi hali?
Hali yangu ni nzuri tu, habari yako?
Salama tu, habari za masiku?
Asante, tunashukuru za siku bwana.
Salama mheshimiwa, hichi tunachokiongelea hapa ni swala la ugeni mzima ambao ulioweza kupata katika mtaa wako. Mimi naweza kusema nikupe hongera au nikupe maua yako.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Mheshimiwa, watazamaji wanaotazama sasa hivi wangependa kujua walau maneno mawili kutoka kwako katika zoezi hili hapa.
Kwanza kabisa mimi naitwa Lucas Venance Kerege, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Chamwino, na leo tuko hapa mtaa wa Mwaja, tumejumuika pamoja na wananchi mbalimbali ili kuhudhuria siku hii ya maadhimisho ya siku ya afya na lishe ambayo kimsingi huwa tunaiadhimisha katika ngazi ya mtaa, na leo tuko katika mtaa wa Mwaja. Siku hii ya leo ya maadhimisho ya siku ya afya na lishe, kama ulivyoweza kuona, ni jambo ambalo sisi kama kata ya Chamwino tunalifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na mitaa mingine ambayo inayotuzunguka ili kuhakikisha wananchi wetu wanatambua na kuelewa na kuwa na elimu juu ya masuala mazima yanayohusu lishe. Kwa hiyo huwa tunafanya hii siku kila baada ya miezi 3, kwa mwaka tunafanya mara 4. Siku ya maadhimisho ya siku ya afya na lishe ni siku ambayo tunakutana mahususi na jamii ya mtaa husika, wananchi wanakuja kuweza kupata elimu ya lishe, lakini pia tuna masuala ya afya ambayo huwa tunatoa hapa. Ukiangalia tunatoa matone ya vitamini A, tunatoa chanjo za surua, polio, tunatoa elimu ya afya, pia tunaangalia hali ya lishe kwa watoto na pia na watu wazima. Lakini pia leo tumepata wageni na wenzetu kutoka UDOM ambao ni wanafunzi wa kitivo cha lishe, wamekuja siku hii ya leo kuweza kutoa elimu mahususi ya lishe na namna ya kutengeneza mapishi mbalimbali ya lishe, na kikubwa kufahamu sahani ile ya chakula ambayo tunasema ni lishe na mlo kamili inatakiwa iweje. Kwa wananchi leo wamepata fursa, ukienda jikoni wamefundishwa kuandaa uji ambao wenye makundi yote ya chakula ambayo yanahitajika katika mwili wa mtoto na mwili wa binadamu. Kwa hiyo siku ya leo tunayo furaha kubwa sana na tumeweza kupata ugeni pia kutoka shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na kilimo na lishe. Ameweza kufika hapa mgeni rasmi na ameongea maneno mazuri. Pia ameweza kutoa mbegu kwa wananchi watengeneze vikundi ili waweze kutengeneza bustani katika makazi yao wanapoishi, na jambo hili atatoa ushiriki wake moja kwa moja pamoja na utaalamu wa kuweza kuhakikisha hizo bustani za mboga mboga zinapatikana kwenye makazi ya watu.
Mheshimiwa, kuna swali moja, kwa sababu kuna baadhi ya watu katika akili zao inapotokea swala kama hili la kumpeleka mtoto katika chanjo au kuweza kupata lishe, unakuta wengi hawana elimu hiyo. Wewe unawaambiaje kwa wale ambao hawajaweza kufikisha watoto wao katika sehemu hii hapa na kuweza kujifunza vitu mbalimbali?
Kwanza nasikitika kwa sababu elimu inayotolewa hapa sio elimu ya kwangu mimi binafsi, ni elimu ambayo ninamhusu yeye mama, inamhusu yeye mwananchi kuhusiana na lishe. Na ukiangalia kuna kauli inasema mwili haujengwi kwa tofali bali kwa nini? Kwa lishe iliyo bora. Kwa hiyo leo hapa atakuwa amekosa vitu vingi sana, atakuwa amejinyima haki yake yeye ya msingi, yeye kuja kupata hii elimu ya lishe, kuja kupata kumleta mtoto kupata chanjo. Kwa mfano kuja leo tunatoa huduma bure za upimaji wa macho. Kwa hiyo aliye mbali kwa kweli kokote alipo namwambia asogee. Leo tuko hapa mpaka saa 12. Siku nzima hii ya leo tuko tumejikita kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya serikali yetu, hasa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ametilia mkazo swala la lishe kwa ukubwa wake. Ukiangalia hata mwezi mmoja uliopita Waliweza kuzindua hii kampeni ya lishe katika mkoa wa Njombe, ambao unaonekana Njombe wanazalisha sana, lakini kunaonekana kuna tatizo kubwa la lishe.
Nice.
Lakini hata hapa Dodoma tatizo la lishe bado tuko nalo.
Mm. Mm.
Ukiangalia katika utafiti uliofanyika mwaka 2021-22 unasema kwamba 34% ya jamii tunayoishi nayo wanaishi katika hali duni za lishe, kwa maana kwamba hawazingatii lishe iliyo bora.
Lishe iliyo bora.
Na ndugu tu mtangazaji, nikukumbushe, sisi wengi tumezoea na tunaishi kwa mazoea. Tunakula chakula kingi, tunaamini kwamba kujaza tumbo ndio lishe, lakini kushiba sana tumbo likajaa sio lishe.
Ndio lishe. Mm.
Tafsiri tu ndogo ya lishe ni kula chakula ambacho kinajitosheleza kwa mwili, lakini chakula hicho kiwe kinazingatia makundi matano ya nini ya chakula, kwa maana ya protini, wanga, pamoja na ili waweze kupata madini joto, waweze kupata pia kundi lingine mboga mboga, lakini kundi lingine ni mafuta na asali.
Mm. Ya chakula. Mm. Mm. Mm.
Vyote hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa tufanyaje, tuvizingatie.
Mm.
Lakini ukiangalia sisi kama serikali ya kata tumelitilia hili jambo kwa upana wake, tunalichukulia kwa upana wake, kwa maana tunaiangalia lishe kwa kuanzia mama anapotunga mimba.
Mm.
Kuna mkoba wa siku 1000, ndicho hichi kitu kilichokuwa kikielimishwa hapa na wataalam. Lakini pia kuna namna gani sasa lishe mtoto anapozaliwa anatakiwa alelewe katika misingi ya kutambua lishe. Ukiangalia hapa pia tulikuwa tuna watoto wadogo wachezaji wa mipira, tumewahimiza na kuwajengea watu uwezo, kwa sababu mazoezi na lishe ni jambo ambalo ni kama pande mbili za shilingi ambazo vinategemeana.
Mm. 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 Mm.
Unatakiwa ufanye mazoezi pia na pia unatakiwa ufanye upate lishe iliyo bora.
Mm. Bora.
Kwa hiyo siku hii ya leo sisi tunaiangalia kwa mapana yake, kwa maana hata tukiangalia hao watoto ndio lika linaloenda kwenye shule. Kuna kitu nadhani mtangazaji ushasikia kinaitwa udumavu.
Mm. Ndiyo.
Udumavu ni hali ambayo unaona mtu ana miaka 3 lakini kiuhalisia unaambiwa huyu mtoto ana miaka 10 au 15.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hawa watoto tuko nao shule, na tukiangalia uwezo wa kufikiri, uwezo wa kimasomo uko chini.
Mm. Ndiyo.
Yote hiyo inatokana na athari za lishe.
Mm. Lishe.
Lakini pia athari zingine za lishe, mwandishi, unaweza ukakuta mtaani unaambiwa huyu mtoto hanenepi.
Mm. Mm.
Nadhani wako hawa mtaani kwetu, unaambiwa huyu mtoto bana hata umweke kwenye diaba au pipa la mafuta hawezi kunenepa.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi hakuna mtu wa namna ile.
Mm. Mm. Sawa.
Utakuta huyu mtoto sasa ndivyo yupo kwenye athari za lishe, na hii tunaita ni ukondefu. Lakini kuna watoto wengine unaweza ukashangaa mtoto huyu analipwa mshahara mkubwa labda au ni vipi?
Mm. Mm. Mm.
Unamkuta mtoto tayari ni kitambi manager kwa lugha ya mtaani.
Mm. Mm.
Mtoto mdogo ana kitambi kikubwa, lakini hiyo ni hali ya lishe, na huo tunaita ni utapia mlo.
Mm. Mm.
Maana yake yule yuko katika athari zile, amekumbwa na athari za ukosefu wa lishe iliyo bora, kwa maana lishe yake ni duni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hii ya leo tunaiangalia kwa mapana, hata kwa shule zetu sisi hapa, japo tunaingia mtaani, lakini katika shule zetu pia tuna programu za chakula kuhakikisha watoto wanaweza kupata chakula walau mlo mmoja wanapokuwa shuleni.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa.
Yote haya ni kuangalia na kutengeneza kizazi ambacho ni bora, kizazi ambacho kinazingatia ni lishe. Na leo ukiangalia tunahimiza sana tutumie chakula kama tiba.
Mm. Sawa.
Tutumie tu chakula kujaza nini tumbo, tuweze kutumia chakula kama tiba.
Tumbo. Mm.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa, kwa hapa mko kama siku ngapi au ni siku hii ya leo, na mkitoka hapa mtaelekea tena mtaa gani ili Watanzania pia walioko katika mtaa huu waweze kujua?
Hapa tuko leo siku nzima, tumeanza maadhimisho toka asubuhi na tutafunga saa 12, lakini huu ni mtaa wa Mwagi.
Mm. Mm.
Kata ya Chamwino ina mitaa minne.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukitoka hapa, ratiba yetu tarehe 15 tutakuwa mtaa wa Maili Mbili, ratiba yetu tarehe 22 tutakuwa mtaa wa Sokoine na tutahitimisha tarehe 29 katika mtaa wa Nduka.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tunahakikisha tunazunguka katika hii robo ili kusudi, na tunajikita sana kuzingatia miongozo ya serikali na vitu ambavyo sisi tunavyoviongeza ni katika ubunifu wetu, na yote haya ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma hii bora na huduma safi, na vyote hivi hapa tunavifanya Bure kwa kushirikiana na zahanati yetu ya Chamwino, kwa kushirikiana na wataalam kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, lakini pia na waganga na madaktari kutoka Benjamin Mkapa.
Mm. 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 Mm.